Pekua mtu historia yake kwanza. Hii historia ya Ruto ni Bible tu ametubebeba juzi, lakini Ruto ni mtu wa kawaida tunamjua. Na utanisi kama hatuna akili wa Kenya. Tangu 2013 Ruto amekuwa kikampeni tu, anafanya kampeni kinyume ya Uhuru. Yaani alikuwa saidi Uhuru. Na yeye ni sana kwa nafasi. Mimi nitaanza kwa kusema hiyo mambo ya umoja. Sijawahi kuona Wakenya wamegawanyika. Ruto anaweka Wakenya gani pamoja? Maybe wakubwa. Hapa tuko kabila tofauti tofauti, na hii ni Mombasa, hata sio kwetu. Kama mimi hapa sio kwetu. But we are together here. Kuna watu wa Ruto hapa hata kama ni wachache, na kuna watu wa mtu mwingine. Na inasemekana hakuna mtu wa Ruto, ni mmoja pengine wengine wawili. Bwana Spika, naomba msamaha kwa kusema kuna watu wa Ruto hapa. Nitasema Bwana Spika, mambo ya Ruto pengine hatuna akili, wale tuna akili timamu kama mimi, mambo ya Ruto ni magumu. He was forced to go to Ruto Uhuru. Huyu Uhuru huyu ndiye Ruto anatuambia kwamba ni mlevi hajui chochote. 3-4 years ago Ruto amekuwa akituambia yeye ndiye anaongoza. Huyu ni mlevi, ni saa zote ako kwa pombe. But Uhuru was the way he was. But alikuwa ameweka watu kireva kazini. Watu werevu wanafanya kazi. Jioni wanaleta matokeo tumefanya kazi. Ruto ameweka watu wa kusema yes. Akina Aisha Juma. I'm sorry to say so, wale wafuasi wake. Ruto alikuwa ameweka wakora, waisi, wale watu walikuwa na kesi nyingi. Na utanisi kama hatuna akili wa Kenya. Watu wengi Ruto aliweka kwa serikali ya kwanza ni watu wezi. Tukisema Ruto ni mzuri, Ruto tulipomtishia, vijana walipomtishia, kama mnajua. Hakusema hii kwa, nimeona, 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 hakusema hayo. There is no way wa Kenya, Bwana Speaker, watasahau kitu kikubwa amefanya kikubwa. Vijana ameua zaidi ya 100. Hakuna, no Kenyan will forget very easily. Bwana Speaker, nitakukosoa. Umetuambia hapo umekuwa mfuasi wa Ruto kampeni ya kaunti kama mbili. Bwana Speaker, na nimekuona ni mtu mwerevu. Pekua mtu historia yake kwanza. Hii historia ya Ruto ni Bible tu ametubebeba juzi, lakini Ruto ni mtu wa kawaida tunamjua. Na utanisi kama hatuna akili wa Kenya. Tangu 2013 Ruto amekuwa kikampeni tu, anafanya kampeni kinyume ya Uhuru. Yaani alikuwa saidi Uhuru. Na yeye ni deputy president. Hakuna sisi kwa kumsaidia. He was campaigning throughout. Akituambia mambo bila matajiri wataenda nyumbani, Raila waenda Bondo, Ruto aende Ichaweri. Hawa matajiri ndio wamemleta awasaidie wapadi, uongozi umemshinda. Bwana Spika, wacha nimalize. Ukiona mtu akiongea point mbili unamwongeza dakika moja Bwana Spika. Naomba dakika moja. Huyu ametuambia hawa watu ni wakora, Raila ni mkora, Uhuru ni mlevi, atawapeleka nyumbani. The same same people then they came wakati mambo ameua wa Kenya, hata yeye ameona ameua wengi, ndiye anaita hawa wazee waongee pamoja. Hakuna kitu kizuri pale. Na let me tell you Bwana Speaker, na kuona wewe ni kama mtu wa Ruto kidogo. Kwa maoni yangu, matumaini ya kwamba huyu Ruto huyu pengine afanye miujiza ingine ambayo tutaona. Kama leo wale watu mmesema mmeona TV siku nzima, mliona nini kama hamkuona wanafunzi wa shule? Mliona nini kama hamkuona wanafunzi wa shule? Mliona viti empty ama hamkuona? Mliona watoto wa shule ama hamkuona? Huyu ni Ruto ambaye alikuwa anakuwa na watu ambao hata mimi sikuwa simpendi, nilikuwa na hiyo 500 nakula naenda mkutano. Si kama tunaelewana. So ile mbinu yake ya pesa hata akaitumia pesa tutaramba, lakini kwa maoni yangu natoa tahadhari. Huyu mtu mkimuona, he can do anything, hata aongoze watu 10. He can do anything. Kwa wale wa Kenya mna akili, mnaona kile anasema. Kwa hivyo he can do anything, aende through. Lakini mambo ya Mungu nayo ni tofauti. Bwana Spika, nitamalizia na kusema Ruto aleta hao wanajeshi wamlinde, lakini kwa deba tusiletee wanajeshi. Hatuaje tufanye kazi yetu. Asanteni sana.
Spika, kwa nafasi ulionitunuku, Ili kwamba mimi pia nitoe akili yangu kulingana na ile hoja ambayo liko mbele yetu. Ningependa, Bwana Spika, kuenda moja kwa moja kwa hoja, lakini jambo la kwanza nataka nianze mwisho chini nikipanda juu. Nataka kuanza na elimu. Bwana Spika, elimu, wakati ambapo mimi mwenyewe I am a product of NARC government and I do proudly say kama Kibaki hangekuwa rais, mimi pengine singesoma. Cause niliweza kusoma nikamaliza class 8, nikabahatika wakati nilipoingia secondary, Raila na Kibaki tena wakaingia kwa serikali ile ya 2007, wakasubsidize elimu ya secondary education. From there I also got an opportunity to further my education from there, ambapo kama sio Raila na Kibaki 2003, 2002 singesoma, manake ile fee ilikuwa inanilemea hapo mbele. Lakini Bwana Spika, hii system mpya ya CBC ambapo imeletwa, nawahakikishia, tembeeni kama mko Mombasa hii, mtoto anapofika class 6 ambapo ni grade 6, kama huna ajira, huna biashara, huna kazi, transiting from grade 6 to grade 7 is a big problem. Wale wazazi ambao wako hapa, tuambianeni ukweli, cause it is no longer free. Na nikiona mtu ambaye ni mzazi anapiga makofi kuhusu hii serikali, ilhali wakati wa Kibaki from class 1 to class 8 was free, ilikuwa absolutely free. Chenye mzazi alikuwa anatakikana atoe ni uniform peke yake, but vitabu, kalamu, babangu mamangu hawakununua. Nilipofika high school vitabu vilikuwa subsidized. I never bought any textbook. Textbook high school sikununua, labda kama ni revision books, lakini saizi ni hali tofauti. So tuangalie hii CBC.
Mheshimiwa, you have 30 seconds. I have more 10 people waiting.
Tutakusaidia kando, tutakusaidia kando. Uko na upungufu kubwa sana.
Proceed, 30 seconds.
Namalizia na kusema hivi. Namalizia na kusema hivi. Kama wewe mtu yeyote mwenye alioa, I'm now talking like a pastor, mwenye aliwed the date Ruto aliingia kwa kiti, yule aliyeoa ile siku Ruto aliapishwa, akavishwa pete, Ruto anabeba Biblia. Kama saa hizi huna mtoto, hujazalisha, uko na shida we mwanamume. Leo hii watu wanatuambia peaneni nafasi, muda kwa serikali, peaneni nafasi kwa serikali, lakini aliyeoa ile siku Ruto aliingia kitini, bado mzazi wako hawezi kukuuliza mbona ulioa ile siku, miaka mingapi huna mtoto? So unaulizwa na mtoto na mzazi. So we need him to deliver. Anastahili kuwa asha deliver vitu za kuonekana, sio kuongea ongea. I've not seen what he has done.
Mheshimiwa Makato, 2 minutes.